Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya DarLiveTrends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya DarLiveTrends. Lakini pia ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya DarLiveTrends. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kids, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na leo nataka nikuletea update inayohusiana na msanii kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond Platnumz tunajua ni msanii mkubwa sana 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 hapa Tanzania. Tunapomzungumzia Diamond basi tunamzungumzia msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana, ni msanii ambaye amefanya vizuri sana, ni msanii ambaye amefanya tasnia ya muziki ipo juu sana. Lakini pia tukumbuke msanii huyu ni yule yule ambaye aliweza kubahatika kupata watoto na baadhi ya mastaa wengi wengi wakiwamo hapa Tanzania, lakini wengine kule Uganda, wengine Kenya. Lakini pia tukumbuke msanii huyu ni yule yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii kutoka kule Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna, na mtoto huyo anajulikana kwa jina la Naseeb Junior. Lakini tukumbuke mahusiano ya Nasib Abdul pamoja na mwanadada Tanasha yalikuwa ni mahusiano ambayo kila mtu aliyapenda kusema la ukweli, lakini mwisho wa siku unakuta wawili hawa bwana waliweza kugombana, mwisho wa siku waliweza kuachana. Lakini kuachana kwao bwana, watu wengi sana waliweza kusema mambo mengi sana na sana. Lakini pia tukumbuke msanii huyu bado anaeleza upendo wake juu ya mwanadada Tanasha Donna, lakini pia anasema ya kwamba mwanamke ambaye anampenda kuliko baby mamas wake wote wale ambaye aliweza kubahatika kupata watoto naye ni mwanadada Tanasha. Hivyo Diamond bado anaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba mwanadada Tanasha ndiyo mwanadada ambaye aliweza kumpenda kutoka moyoni na bado ataendelea kumpenda, kwa sababu siku zote unaambiwa kipenda roho hula hata nyama mbichi. Hivyo basi msanii Diamond anampenda sana mwanadada Tanasha kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye alibahatika kuwa naye. Lakini pia anaendelea kusema kwamba Tanasha Donna ni mwanamke anampenda sana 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 sana, lakini pia anatarajia siku moja mambo yatakaa sawa na wawili hao wataweza kurudiana tena, watakuwa pamoja, na pindi tu watakaporudiana watakuwa kama mke na mume halali, bali si wapenzi tu. Lakini pia Diamond anaendelea kusisitiza kwamba kitendo cha Tanasha kuwa mbali na yeye kinamuumiza sana, kwa sababu kinamfanya anazidi kuwa mbali zaidi na mtoto wake, na kitendo hicho kinamfanya anajisikia vibaya sana, kwa sababu hakubahatika kukaa na mtoto wake kwa kipindi kirefu, wala hakubahatika kukaa na mtoto wake kwa muda mrefu sana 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 kama watoto wake wengine wote ambao aliweza kuzaa na baadhi ya mastaa wengine. Hivyo basi kitendo hicho kinamfanya Diamond anajisikia vibaya, kwa sababu upendo wake yeye na Tanasha ni upendo ambaye siku zote atakuwa anampenda zaidi. Na hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba mwanadada Tanasha ndiyo mwanadada ambaye ama ndiyo mwanamke ambaye anampenda sana kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye aliwahi kuwa naye. Lakini pia tunaona msanii wetu huyu Diamond anaendelea kufunga kwamba upendo wake yeye kwa Tanasha siku zote utazidi kuwa milele, kwa utazidi kudumu, kwa sababu siku zote unaambiwa kipenda roho hula hata nyama mbichi. Na ndio maana tunamuona msanii wetu huyu wa Bongo Flava Diamond anampenda sana Tanasha kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye aliweza kuwa naye. Lakini pia anaendelea kusisitiza kwamba bado ataendelea kumpenda Tanasha na bado ataendelea kumsumbua, kwa sababu siku zote unaambiwa usichoke kupambana na ye. Diamond hachoki kupambana kwa Tanasha, kwa sababu ni mwanamama ambaye anampenda sana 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 kuliko baby mamas yake yoyote ambaye aliwahi kuwa naye, na kitu hicho kinamfanya yeye kama yeye anazidi kuumia, kwa sababu yule ndiye mwanamke ambaye alimpenda sana. Hivyo basi kama alivyoweza kufunguka mwanadada Tanasha na kusema ya kwamba yeye si kwamba hampendi Diamond wala si kwamba hataraji kurudi kwa Diamond, ila kwa sasa hivi bwana kuna kitu ambacho kinamsumbua sana, kwa sababu Diamond kuna baadhi ya vitu ambavyo alimfanyia na yeye kwa kufutika katika kichwa chake imekuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi. Hivyo kitu anachokihitaji kwa sasa hivi ni kupewa muda zaidi na zaidi, kwa sababu kile kitu bado kinazidi kumsumbua katika kichwa chake. Na hivyo basi Diamond aache kwanza Kwanza kuleta yale maneno yake, zile yale mambo yake, kwa sababu sasa hivi kusema la ukweli Tanasha hamwazi Diamond, bali anawaza sana kazi yake, na kitu ambacho kinamfanya anawaza kazi yake zaidi ni kwa ajili ya mtoto wake Naseeb Junior, ili kesho na kesho kutwa hata kama asiporudi kwa Diamond asiweze kushindwa maisha ya mtoto wake. Lakini pia kumbe mwanadada Tanasha kuna kitu ambacho kinamsumbua, na kitu hicho bwana, sababu kubwa ni Diamond, yeye ndo alosababisha, na kitu hicho bwana ndo kinachomfanya kwa sasa hivi hawezi kurudi ama kurudiana na Diamond. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba kuna vitu ambavyo yeye Diamond aliweza kumfanyia na vitendo hivyo bwana havijaweza kumpendezea kabisa, na ndio maana sasa hivi kila kitu ambacho Diamond anaongea kuhusiana na Tanasha yeye anaamua kumute, maana hana jibu sahihi la kumjibu, kwa sababu mwanadada Tanasha anaonekana kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye ana struggle sana kwa ajili ya kuifanya kazi yake ya muziki ama mafanikio yake aliyoyapata katika kazi yake hiyo yaendelee kuwa mbele mbele zaidi, kwa ajili kesho na kesho kutwa aweze kumfanya mtoto wake awe na maisha mazuri, awe na furaha tele tele tele, japokuwa ni mtoto ambaye analelewa na mama tu, lakini yale mambo ambayo Diamond anaendelea kuyaongea kwa sasa hivi anamshauri aweze kwanza kumute, kwa sababu yeye ni kama vile anajisumbua, kwa sababu mwanadada Tanasha anaonekana sasa hivi hamwazi Diamond, bali anawaza kazi yake na anamwazia mwanae kesho na kesho kutwa ataishije, bali vile vitu ambavyo anaendelea kuviongea Diamond kwa sasa hivi ni kama vile anajipotezea muda tu. Hivyo basi kama alivyofunguka mwanadada Tanasha Donna ya kwamba si kwamba hampendi Diamond, bali kwa sasa hivi kusema la ukweli ni bora tu Diamond angemute, kwa sababu vitu kama hivyo ama kile kitendo cha Diamond, kile kitendo cha mwanadada Tanasha kurudi kwa Diamond kwake yeye hakiwazii. Lakini pia anaendelea kumwambia kwamba sio kwamba anamkatisha tamaa, bali anachotakiwa ni aendelee kuongeza juhudi zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo Tanasha kwa sasa hivi vinamsumbua katika kichwa chake, na ndio maana hawazi tena kurudiana na Diamond, wala hawazi tena kuwa wapenzi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanadada Tanasha vinaweza kumsumbua katika kichwa chake, na chanzo kikubwa cha matatizo hayo ni huyo huyo Diamond, na kitu hicho bwana ndio maana kinamfanya mwanadada Tanasha anazidi kuongeza juhudi zaidi katika kazi yake, ili kesho na kesho kutwa mwanae hata kama anaelewa na mama, lakini aje kuwa na maisha mazuri kama watoto. Hivyo basi mtazamaji wetu, unachotakiwa ni kudrop comment yako hapo ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wetu wote wa hapa Afrika. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka ya kwamba ulikuwa na mie mtangazaji wako Miss Kidzei, lakini nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea update hizo ambazo wewe umeweza kuzipata. Lakini pia kumbuka kutoa maoni yako hapo kama mtazamaji wetu, ili tuweze kujua ni kitu gani kwako ambacho umekipenda ama ni vipi.